Mambo vipi mtu wangu wa kweli na mpenda burudani ya nguvu kupitia YouTube account yangu ya Musa Khalid. Karibu niweze kwenda kufahamisha kuhusiana na kile ambacho ameweza kuzungumza wiki hii. Dada wa Diamond Platnumz ameweza kuibuka mtandaoni na kuweza kukanusha madai ya kwamba yeye na mama yake walikuwa wanafanya audition kwa ajili ya kuweza kumpata mtu mwenye sauti kama ya Hamisa Mobetto. Umeona eh? Sasa kisha kama unakuwa pamoja nami uweze kuyafahamu yale ambayo ameweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Musa Khalid. You can call me Musa Bai. Kwa mujibu wa shabiki huyo wa Hamisa, amedai kwamba wawili hao waliweza kufanya mpango huo kwa ajili ya kuweza kuandaa sauti ambazo itatumika kumchafua mrembo huyu ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Umeona eh? Esma ameona azijibu tuhuma hizo huku akidai kwamba yeye pamoja na mama yake hawawezi kufanya kitu kama hicho kwa Mobetto. Na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram, au sio? Dada, bora ukae kimya alafu unapata dhambi kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika swala kama hili. Kuongopa vitu, mbona sie wenyewe tupo kimya? Au ndio mnatapatapa? Hebu mjitulize jamani, hata Mungu hapendi, kwani yeye ndio muamuzi. Please, naomba msinitungie uongo wa kijinga jinga, mnachokifanya wenyewe mnakijua na nafsi zinawasuta. Sipendi kuniingiza katika uongo wa kijinga, msijifanyishe kutaka kuchafua watu, au sio eh? Lakini akaandika tena pia, huyo huyo mama mnaotaka wapende kutwa mnachambana na kumtungia uongo, naombeni mkitaka kuweka uongo wenu bora mniweke mimi, sio mamangu. Mlichofanya nakijua, aliandika Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na alizidi kuendelea kuandika kwamba katika maisha ni vyema kukaa kimya pindi ambapo ukikosea, na hasa ukijua wazi kuwa nimekosea, ila ukijaribu kufuta au kusawazisha kosa kupitia njia za wasiogusa maisha yako, ujue kosa linazaa kosa. Ungetulia, maana watu wameshiba vielelezo vya ushahidi 100%. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika dada wa Diamond Platnumz, yani Esma Platnumz, katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kuibuka mtandaoni kukanusha madai ya kwamba yeye na mama yake kwamba walikuwa wanafanya audition kwa ajili ya kuweza kumpata mtu mwenye sauti kama ya Hamisa Mobetto. Kisha kama una subscribe kwenye YouTube account yangu, shuka chini kidogo na uweze kusubscribe, kisha utalike na ukawa ni mmoja kati ya mtu ambaye of course nitakuwa nakufikishia yale mambo mazuri zaidi ya kiburudani, lakini pia kihabari zaidi, au sio? Mimi naitwa Musa Khalid, you can call me Musa Bai. Hakikisha kama una enjoy zaidi na YouTube account hii kwa kuweza kupata yale maujuzi na habari mbalimbali kuhusiana na wasanii.